Na kwengineko ni kwamba wafanyibiashara wa soko la Daraja Mbili wanafanya mkutano wa faragha ili kuimarisha uongozi wa soko hilo ambalo linaonekana kukumbwa na mzozo katika siku za hivi karibuni. Kwa sasa wanamtaka gavana wa kaunti hiyo Simba Arati kuingilia kati suala la uongozi wa soko hilo ambalo ni la tatu kwa ukubwa humu nchini. Mwanahabari wetu Crispin Otieno tunaungana naye hivi sasa akiwa yuko katika eneo hilo ili atupashe mengi tu ambayo yanajiri. Crispin, kama unanipata, hebu tueleze, pengine umepata fursa ya kuzungumza na wafanyi biashara, na mbali na hayo tetesi kuu nyingine ni ipi?
Na Mwanamisi, ulivyosema, nipo katika maeneo ya Daraja Mbili, soko la Daraja Mbili, kaunti ya Kisii, ambapo kumekuwa na hali ya tumbo joto miongoni mwa wachuuzi wa soko hili, wengi wakisema kwamba kumekuwa na shida ya vuta ni kuvute ya uongozi wa soko hili. Na kama unavyotizama hapa nyuma yangu, niko tuna baadhi ya wachuuzi katika soko hili ambao wamefika hapa kuzungumzia suala hili ambalo linaendelea kuwapa tumbo joto. Hebu tuambie, hapo awali tuambia kwamba kuna shida ya uongozi, labda shida linatokana na nini haswa?
Kwa majina anaitwa Jared Ishmael, mimi ni mkaaji wa hapa, mwanabiashara hapa sokoni. Shida ni ile wale waliokuwa uongozini, term yao imeisha, walikuwa ni miaka 3. Constitution vile nasema ni miaka 3, baada ya miaka 3 uchaguzi unafanywa. Lakini tuliwaambia before wafanye uchaguzi wawache kwanza governor ajipange ndio warudi wafanye uchaguzi kama governor ashamaliza. So tunamuomba governor wetu Simba Arati akimaliza shughuli zote za kupanga maneno yote ya kaunti arudi hapa afanye uchaguzi yeye mwenyewe, ukuwe wa haki na usawa, kwa sababu tulisema hakuna maana ya kuleta shortcut ya kutumia delegates. Kila memba wa Daraja Mbili mwenye anafanya biashara soko apige kura, hiyo ni haki yake. Watu watano wawili hawezi fanya uchaguzi. Jambo lingine, kuna wale tunawaita madirectors wamehoni maduka hapa, wao kwanza ndio wanafanya shortcut ya kufanya uchaguzi kwa sababu wako na interest yao. So tunataka wanabiashara wa soko wapewe haki ya kufanya uchaguzi, awe ni mwanabodaboda, awe ni mama mboga, yule anafanya biashara afanye uchaguzi, achague kiongozi mwenye atamfanyia kazi. So tunaomba, kwa sababu sasa ni wakati wa bottom up na rais wetu wa tano William Samoei Ruto, lazima watu wa chini wasikike na wapewe haki yao vile president wetu alisema. So kwa maombi yangu naomba hao wote wako hapa, hawako hapa kwa uzuri, wako hapa kwa sababu wanataka kutetea haki yao. Thank you.
Alafu labda swali tu katika soko hili la Daraja Mbili, labda uchaguzi huwa inaandaliwa baada ya muda mgani, na labda wale ambao walichaguliwa hatima yao ni ipi mpaka sasa?
Uchaguzi unaandaliwa baada ya miaka 3, miaka 3 ikiisha unafanywa, lakini sasa imesonga mbele. Tumesonga sana kwa sababu tuli understand ni juu corona ilikuwa, lakini hata hivyo hawajarudi nyuma, wakuja wafanye public participation, watu wakae chini waulize wanahitaji nini, soko inafaa kupangwa aje. Wamepeleka kando kando, sasa wanataka kuamua mtu mmoja wamuinue, waseme yeye ndiye anatoshea. Hiyo wananchi hawawezi kubali. Kama tamu yao imeisha, wakuje watu wote wawekwe chini, waseme chenye wanataka kufanyiwa, soko haiko sawa, barabara inapita, vitu zingine zinafaa kutengenezwa.
Asante. Hebu tuambie wewe ungependa nini ifanyike katika soko hili la Daraja Mbili?
Asante. Nami pia ni mfanyabiashara hapa Daraja Mbili. Nimeshikwa na butwaa ya kwamba leo tunafanya uchaguzi. Ile hali mimi ni mfanyabiashara mkubwa hapa Daraja Mbili, lakini sikuwa na habari ya hiyo. Maana kama uchaguzi kama uliopita tuliona kama kulikuwa na uwazi. Lakini kwa wakati huu sioni kama kuna uwazi. Juu mwenye anaenda kuchaguliwa hatumjui. Wenye wanauliza hiyo uongozi hatuwajui. Sasa watachaguliwaje na sisi kama wafanyabiashara hatuwajui? Walipitaje kwa watu wafanya biashara wakasema tunatafuta uongozi? Kwa hivyo hakuna uwazi kwenye hii uongozi yenye unatafutwa leo. Juu tunasema mwenzetu gavana wetu Simba Arati wakati alichaguliwa alisema kila kitu kinatakikana kiwe na uwazi katika kufanya biashara, kufanya mambo yote ya kaunti. Lakini wakati tunaona saa hii kuna ujanja unaofanywa mkubwa sana ambao hatuwezi kubali uendelee kufanywa. Kwa hivyo tunamuomba Simba Arati atuambie kwamba soko la Daraja Mbili kuna mambo mnaenda kufanya ya kuchagua viongozi, nasi pia wafanya biashara tujue sisi wote. Asante.
Swali la mwisho kijana hapa. Hebu tuambie labda kwa wale ambao walichaguliwa kama viongozi wa soko hili, labda umepata ushauri kutoka kwao na wanazungumziaje kuhusu swala hilo?
Mimi kama youth wa Daraja Mbili, kitu naweza sema wao wenyewe viongozi ambao walikuwa Saa hii hata kuwapelekea kesi wanasema wao si machairman, wao hawajui kitu yoyote. So ile sababu kubwa imefanya hata tuko hapa. Hawa wengine wako nyuma yangu hata hawajui kuna uchaguzi leo, mnajua? Hawajui. So hii vitu rais alikataa. Hii vitu ya kukaa kwa maofisi na kupanga viti alafu mnatuletea watu mnatuambia mmeleta huyu na huyu na huyu na huyu, imeisha. Makatel hiyo vitu yao tumekuja hapa kuambia makateli hivi. Rais alisema atadili na makateli. Na lazima aanze na sisi kwa sababu sisi ndio watu wa bottom up. Aanze na hawa mama, aanze na hawa vijana. So hii vitu watu wameenda wamechagua watu wanatuambia leo kuna uchaguzi, hakuna kitu kama hiyo.
Na Mwanahamisi, ulivyosikia hapo ndivyo hali ilivyo katika soko hili la Daraja Mbili. Wengi hapa wakisema kwamba uchaguzi ambao unapaswa kufanyika katika soko hili ni uchaguzi ambao haijaweza ama haujaweza kuwaridhisha kama wachuuzi wa soko hili la Daraja Mbili, na ndio maana wanasema kwamba ipo haja gavana wa kaunti hii Simba Arati aweze kuingilia kati swala hili ili masuala ya uongozi katika soko hili yaweze kuandaliwa kama jinsi ambavyo imekuwa katika katiba ya wachuuzi wa soko hili la Daraja Mbili. Mwanahamisi.
Naam, asante sana Crispin, ni mwanahabari wetu huyo Crispin akitufahamisha mengi tu ambayo yanajiri katika kaunti ya Kisii kuhusiana na uongozi wa soko la Daraja Mbili. Kuna